Hapa sehemu ya 10 na tupo na Bright Movies, Bright Fureli kama kawaida. Ujamaa anauza movie zote mpya, jumla na rejareja, na zile zamani pia zinapatikana. Ukitaka ambazo zimetafsiriwa zipo kwa fujo sana, na ambazo pia zijatafsiriwa. Pia ni muuzaji wa vifaa vya simu, anauza pia na external disk, hard disk zote kubwa na ndogo. Anasambaza pia na mitungi ya gesi, anajaza mitungi yote ya gesi mikubwa na midogo. Bwana, popote pale ulipo napiga namba hizo hapo. Ni kutokea Mbeya karibu na chuo cha Mzumbe ndipo anapopatikana. Muite Bright Furili ambaye tupo naye sambamba katika sehemu nyingine tena ya 10 wanaita Bush Boy. Sasa huyu ni mtaalamu ambaye ukiwa Mbeya basi mtafute, kwa sababu ndio sehemu ya uhakika na sehemu ya pekee wewe hapo kuzidi kuenjoy ama kufurahia huduma popote wewe tu ukiwa Mbeya. Na moja kwa moja katika episodi sasa hii hapa ambayo inafuatia, basi episodi ya 10 wanaita Bush Boy, ama ukipenda pia unaweza kuita Dare to Love Me, yani thubutu kunipenda. Episodi ya 10.
우와,
Haya bana, turudi pana pile kumjini.
우리 김홍도가 웬?
Dada, nini ambacho kimekupata hizi siku mbili tatu?
먼저 먹어.
Wewe kale kile chakula kule. Hichi hapa ni chakula cha Nuboko na peleka Nuboko.
이게 더 맛있어 보이는데?
Lakini hichi hapa ni kitamu sana, kinaonekana kitamu sana kwangu. Wewe tulia.
와, 진짜.
Yaani kweli dada kabisa.
나!
Mimi hapa ni mdogo wako. Nijali mimi. Kama nilivyosema.
하잖아.
Asiye Nuboko naumwa.
나와.
Pisha bana.
와, 하늘이시여.
Anasema mbingu. Jamani, eh?
튼실한 몸,
Hivi ni kwa nini mimi hapa nateseka namna hii?
참, 무심하시지.
뭐라는 거야?
Sasa kama ametoka nje, anaona kama vile dada ana upendeleo sana kwa mtu mwingine kuliko yeye. Sasa ghafla, sasa asimuone yule bibi.
이 몸,
Anasema nadhani sasa hii mwili wangu unauma tena. Anampenda binti ambaye hajui hata jina lake ni nani. Huyu binti anaitwa Yuna. Sasa alimuita, "We, mlinzi, bodyguard, bodyguard
아유, 호용사님!
bodyguard.
대체 왜 이러시오?
Wewe kwa nini unafanya hivyo?
그걸 내가
Jina lako nani?
알고 싶,
Nikwambie kwa nini? Anasema sasa nataka kujua. Mimi sitaki kukwambia.
어떻게 드릴까요?
Anasema mniambie basi ama nifanye nini ili sasa hapo niambie.
그러지 말고, 어,
Haiwezi katokea. Anasema sasa namna hii niambie kwamba sitaki.
번만 더 내
Kama tena kuja kuuliza jina langu, ukiuliza tena jina langu nitaweka jina lako kwenye orodha ya watu waliokufa.
그땐 그대 이름 올리게 될 것이오.
Ni onyo hilo kwamba usije tena kuulizia jina langu. Ukifanya hivyo kwamba
아름다운
ataweka jina lake bwana mdogo kwenye orodha ya watu waliokufa.
가시,
Anasema ni ua zuri sana lakini ni ua lenye miba. Eh bwana. Kwa hiyo Charlie basi anachora katuni ya binti mmoja mrembo sana ambaye yeye nyuma ya hiyo katuni anajua ni story ambayo basi inahusiana na yule bibi ambaye ni Tuna.
그땐 저승 명부에 그대 이름 올리게 될 것이오.
Kwa hiyo ni kama hadithi anaandika ambao anapost kwa mitandaoni, na hiyo ndo kazi yake, anachora na wengi wanafuatilia na nini kama hivyo.
또 한 번 내 이름을 물으면
Kwa akaandika ile maneno binti alimwambia kwamba kama ukiuliza tena jina langu basi jina lako nitaweka kwenye orodha ya walokufa.
올리게 될 것이오. 낭자! 낭자가 뭐냐, 낭자.
Tuje katika upande pili.
스승님께 크나큰 은혜를 입었으니 나도 보답을 해야겠다.
Jamaa anasema mwalimu amenisaidia pakubwa sana, kwa nami pia nahitaji kurudisha fadhila zangu kwake. Kwa amekuja hapa kama anaweza akapata zawadi ambayo anaweza akanunua kwa ajili ya bibi yule ambaye anaitwa Hongdo. Ghafla simu. Nani tena? Namba ngeni alafu.
내시오.
Nani wewe? Nani?
제 말이 들리지 않소?
Kwani unisikia au?
윤보가
Hiyo ni Boka. Alo, namna alivyoitwa hii ilimkumbusha sister yake, ndugu yake ambaye aliondokaga nyumbani. Yunboka, upo salama, unaendeleaje?
써?
당신이 누군지 몰라.
Sijui hata wewe ni nani, sikufahamu.
끊겠.
Kwa nakata simu. Yunboka ni mwanamke ambaye anaonekana kwamba ama ni binti ambaye anaonekana kwamba anaongea kwa hisia sana. Sehemu alipo ni kama vile yuko katika mazingira ya hospitali. Jamaa, hii simu ilimtoa kwenye mood ama iliharibu siku yake.
Sawa, alimpigia simu akutegemea kwamba angekuja kumtafuta. So ni mtu ambaye alikata mawasiliano muda mrefu sana. Alafu cha ajabu ni kwamba leo mtu huyo akamtafuta. Kwa hiyo da, akajisikia vibaya sana. Anyway, sasa binti, kumbuka chakula sanacho. Nagonga, bonyeza kengele lakini kimya.
집에 없나?
Kwani yupo nyumbani nini? Basi aliweka paa mlangoni kwamba akija atakuta au akitoka atakuta.
어? 윤복아. 어?
Binti alimuona ghafla.
윤복아.
Hiyo ni Boka.
스승님, 무례한 부탁인 걸 알지만 저와
Mwalimu, najua kwamba nakuomba sana msaada, lakini ni
술 한잔.
unaweza kwenda kunywa na mimi? Aliomba kampani ya binti hapa. Yeye huwa anapenda kumuita mwalimu licha kwamba sio mwalimu wake tena, ilikuwa zamani enzi hizo. Ila huwa anapenda tu kumuita mwalimu, mwalimu yeye.
일 있어?
Yunbok, kuna kinachoendelea, kuna shida. Kama kawaida alivyokaa, jamaa huwa hataki kushia meza moja na binti. Adabu kama yote yani. Na binti ashazoea.
네가 할 정도면 보통 일은 아닌 것 같아.
Anasema lazima litakuwa ni swala kubwa sana mpaka basi umependekeza kwamba tuje tunywe na kupata kampani. Alafu unaumwa wewe.
예전
Nini kimekusibu?
연을 끊고 떠난 사람에게서
Anasema nilitafutwa na mtu ambaye aliyekata mawasiliano na mimi muda mrefu sana. Kwamba alipigiwa simu na mtu ambaye alimwacha muda mrefu sana.
정을 끼쳐 송구합니다.
Anasema samahani au nakupatia tena hofu.
뭐야?
Nikamwambia hapana, usijali, nipo tu sawa.
그 사람이 너한텐 엄청 소중한 사람이었나
Huyo mtu lazima alikuwa na thamani sana kwako wewe.
때까지 힘들어하는 걸 보면.
Sababu amekutafuta sasa imekuumiza sana. Kwamba jamaa ndio imemuuma kwamba ni kwa nini hamtafuti leo kati tayari alishasahau na nini kama hivyo.
생각했는데 꼭
Anasema mimi nilizana kama nimezoea basi kuwa peke yangu, lakini kumbe ni tofauti.
인 거에 어딨어.
Binti anasema ndio, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuzoea kuwa peke yake.
그리고 윤복 뭐 힘들면
Na kwa nini unasema kwamba uko peke yako na kati unaye mimi, unaye mdogo wangu? Ukijisikia vibaya au ukitaka tena basi company, wewe niambie, nitakupata company kwamba hata siku nyingine.
길에.
왜 이리 주시는 것입니까?
Lakini sasa mwalimu, kwa nini wapo unakuwa mkarimu sana kwangu? Nini?
에이, 내가 잘해준 게 뭐가 있어.
Mbona mimi sijafanya hata kitu bana cha maana sana? Ni kazi yangu mimi kama mwalimu wako.
스승으로서 당연히 되는 건데.
Sababu ilikuwa nataka nikuje mapema, ila tu nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa sijatulia. Jamaa sema hapana.
님은
Mara zote basi umekuwa ukinijali mimi, kwamba anaonyesha upendo kwake,
호의를 베풀고 다가오던 이들도 시간이 지나면 부담스러워하거나
kwamba ni mtu ambaye mara zote basi huwa amfanyi ubaya.
제가 힘들 때마다
Hata wakati ule wengi walikuwa wakimuona mshamba, lakini binti basi hakuwahi kumchukuliaga poa mpaka na leo hii.
있습니다.
Kwa hiyo binti ni mtu ambaye anamthamini sana.
떨어지고 싶어
Anasema na ndio maana basi nataka
합니다.
niwe na ukaribu na mtu kama wa aina yako, kama ni mtu ambaye anamjali sana. Yule jamaa tayari ameshalewa huyu. Unajua tena
뭐지?
kwa wale wanywaji bwana, kuta mtu yani anywi pombe mara kwa mara, kigusa tu kidogo kama hivyo.
아니, 그렇게 생각한다니까 일단 너무 기쁘다.
Alafu sasa ni soju huyo mzee. Anasema ni sawa, lakini
나도 물론 너랑 가까워지고 싶긴.
hata mwenyewe pia anataka kuwa karibu na wewe,
근데
lakini aya, wewe Yunibok. Saa nyingi sana ameshakata moto huyu Yunibok.
너 알수였구나.
Kwamba kumbe ni mnywaji mbaya namna hii, kwamba hawezi kumudu pombe.
윤복아, 윤복아 집에 가자.
Sasa Yunibok, tunazetu nyumbani. Uzuri ni kwamba nyumbani sio mbali sana na haya maeneo, sio mbali sana kiivo. Kwa hiyo kama ni kusumbuka, binti atasumbuka tu kidogo.
예, 매우 무척.
Anasema mimi nipo tu sawa, tena sawa kabisa, nipo sawa kabisa, yani niko poa zaidi ya poa.
아무렇지.
Usije huku. Usina wala usiniangalie mimi hivyo. Nipo sawa kabisa.
그런데 선생님께서는
Lakini mwalimu wewe ndio ambaye unaonekana kama umeelewa. Wewe ndio cha pombe. Eh? Wewe ndio cha pombe, kumbe ndio cha pombe amelewa tayari. Eti anasema mwalimu na wakati anaomba kalewa.
선생님 얼굴이 황빛
Anasema uso wako unafanana na machungwa, rangi ya machungwa. Uso wangu?
슈왕
Anasema machungwa, rangi ya machungwa.
그래, 그래, 말했지.
Anasema ndio eh. Oh, hapo umeelewa sana. Twende. Twende zetu ni twende zetu.
님 이러시면 아이 때문에
Kabla sasa mwalimu, huwezi kufanya hivi.
윤복아, 앞에 봐야지.
Angalia unapoenda, tazama unapoenda na kuwa makini.
선생님 이거 다
윤복아, 잠깐만.
Hem, toke kwanza hapo ni boko. Wapumzike kwanza hapa. Binti ameona kumbe ni shughuli.
윤복아, 내 마실 것 좀.
Unaboka. Sasa nisubiri hapa, ngoja nikakuletea kitu cha kunywa, kitu ambacho labda kitapunguza pombe hii.
절
Kila alimzuia akamuuliza kwamba unanitelekeza eh? Unaniacha hapo kama unanitelekeza?
내가 널 왜 버려?
Sasa kwa nini mimi nikutelekeze wewe? Wewe nisubiri hapa narudi sasa hivi.
나 금방 올게.
Jamaa kitu ambacho anaogopa kwenye maisha ni kutelekezwa, kwa sababu alishia kutelekezwa na mama yake pamoja na ndugu yake.
그러니까
Anasema nikihesabu 1 mpaka 100 utakuwa tayari umesharudi eh?
아, 온.
Kwamba akihesabu mpaka ooni, ooni ni 100, yani 100 kwa Kikorea wanaita ooni.
조금만.
Anasema ndio. Basi subiria anarudi sasa hivi. Akaambia kama ndio hivyo basi sawa.
알겠습니다.
Kwamba atahesabu 1 mpaka 100. Kwamba kabla hajamaliza kuhesabu mpaka 100 basi binti atakuwa tayari ameshafika. Na binti ni chap tu kwa sababu wanaenda kama kwenye supermarket ama kwenye duka lolote ambalo liko hapa, anaenda kumnunulia kinywaji ambapo kidogo itapunguza pombe. Huyu alishatelekezwa na mama na ndugu yake pia.
하나,
Tena alitelekezwa katika wakati ambao ulikuwa na wakati ama kipindi kigumu sana, ni kipindi ambacho ndo alikuwa amempoteza baba pia. Ilikuwa si muda mrefu sana tangu ametoka kumpoteza baba. Baadaye mama akamwacha. Kwa hiyo akaanza kuhesabu 1 2 3 4 5. Sasa binti
뭐야?
21,
mwamba huku tayari kashafika 21, 22, 23.
23,
Haya bana, binti anatafuta duka au hata ka supermarket, aliona se
37,
37, 38.
38, 39, 40,
Binti atoka kwenye supermarket ndogo kabla simu. Piga simu na kamera. Ndio boss.
동네 치킨 맛.
Anasema kwenye haya maeneo kuna hoteli maarufu ambayo basi wana kaanga kuku.
지금까지 이런 맛은 없었.
그래, 그 치킨.
Kwamba kuna hoteli fulani ambayo iko hapa karibia na mtaani kuna binti. Anasema niko hapa maeneo ya mtaani. Kwa hiyo basi nataka tukale kwenye hoteli maarufu ambayo iko hapa mtaani kwenu.
30분.
Anasema mimi nachukia kula chakula peke yangu, kwa hiyo njoo. Kwamba nampatia dakika 30 awe tayari ashafika. Sasa kaitwa na boss. Kwa hiyo sasa yeye kama dakika 30 nazo maana kwamba inabidi awahi kule kwa inbox. Awahi kwa inbox, ampeleke inbox nyumbani na kisha arudi kwa boss. Sasa huyo jamaa kafika 87 mzee.
88, 89, 40,
Sasa kafika 90. Binti bado hajafika wala onekane.
91, 92.
Anakumbuka siku ambayo alotelekezwa na mama. Mama aliondokaga nyumbani sababu haifahamiki ila tutajua zaidi. Siku ile ilikuwa namna hii.
가십니까?
Mama, kuna sehemu ambapo unaenda, kuna pala unaenda?
네 누이와 함께
Mama alimjibu hivi kwamba naenda kutembea tembea na dada yako. Sawa, eh? Naenda kutembea tembea, tunaenda kunyoosha mguu nje kijiji. Kwa hiyo tunarudi. Mama, ondokeni na mimi, nichukue na mimi. Dada akamwambia sikia, tunarudi tu muda si mrefu.
천만 세고
Wewe hesabu 1 mpaka 100 pole pole. Kabla hujamaliza tutakuwa tayari tumesharejea, tunakuahidi. Kwa hiyo ndo namna alivyoachwa sasa.
Kwamba eti wameenda kunyoosha miguu.
둘, 셋, 넷,
Kwa hiyo kumbe bana,
다섯, 여섯,
hiyo kuhesabu 1 mpaka 100, alo, kumbe aliambiwa hivyo na dada yake.
일곱,
Kwa hiyo nakwambia akabaki akihesabu hesabu hesabu, kumbe watu walishatoka kumtelekeza.
98, 99,
Alihesabu na kuhesabu na kuhesabu mpaka kufika 100, lakini wapi, alishaachwa.
99, 40,
Hamna kitu mbaya kama kutelekezwa.
42, 43, 44, 45, 46, 47.
98.
Kwa hiyo ana kumbukumbu mbaya sana, hawezi kusahau.
할아버님 말씀대로 내가 마음을 허비하였구나.
Anasema nimekuwa nikipoteza hisia zangu kama babu alivyokuwa akiniambia. Mara zote babu alikuwa akimwambia kwamba usimwamini mtu yote kwenye dunia, jiamini wewe.
원.
Tayari kashafika on, kashafika 100 tayari yani.
윤복아!
Ghafla anaitwa Inboka. Kamaliza tu kuhesabu 100 ndo binti kafika. Binti amewahi mbio mbio. Mbio mbio. Ndio amewahi haraka namna hii. Aende na jamaa nyumbani kwa sababu bosi anamsubiria. Tayari binti nusu saa inazidi kupungua. Bosi anahitaji kampani yake kwamba wakale kuku. Mwamba kuamini ase. Bado tunazidi kusonga mbele. Shughuli ni kubwa sana. Kuna story gani ama nyuma ya kilichotokea kwamba mama kumtelekeza, sababu ilikuwa nini? Kwa sababu labda kulikuwa na sababu. Lakini ishu kubwa ambayo mwamba anayo ni mission ya kumtafuta mwizi. Lakini pia sasa ashaanza kufuatilia kuhusu tukio la miaka 17 kuhusu kifo cha babake. Anahisi kwamba kuna kanamna hapo. Sasa bado tupo sambamba. Haya, bila shaka mwamba akafarijika kumwona binti. Tunaendelea bado.
승인과 함께하는
Kumbuka tu ni katika sehemu ya 10. Sasa katika 11 ya paa, 11 inafuata. Episode ya 11 ya paa, hii ni sehemu ya 10 ambayo inaishia hapa.
설마.
Inaitwa Bush Boy ama Dare to Love Me, basi 11 inafuata ya paa. Karibuni.
내가요? 윤복 수련님이요, 글쎄! 여인을 데려오지 뭐예요!
이쁩니까?
새로 아가씨 나오셨습니까?
그 여인의 외모가 수려한지 물었습니다.
여봐라!